Shalom, shalom watu wa Mungu. Naitwa Apostle Johaness John. Nikukaribishe kwenye madhabahu ya Bwana. Leo tunaenda kuangalia kwamba yote unayo yataka maishani mwako yamejificha kwenye haya mambo sita. Yote unayoyatafuta maishani mwako yamejificha kwenye haya mambo sita. Watu wengi hapa duniani kuna mambo tunayatafuta lakini hatujui tuyatoe wapi, yanapatikana wapi na tutayapataje. Leo nataka nikufundishe mbinu kuu sita ambazo zitakusaidia kiroho. Lakini pia lazima tujue kwamba utajiri, mafanikio, kustawi, kuwa nyota hapa duniani si matokeo ya kuwa na nguvu ya kimwili, bali ni matokeo ya kuwa na nguvu ya kiroho. Ndio maana utaweza kushangaa kwamba mtu akiona umefanikiwa atakwambia umeenda wapi? Je, hilo swali ulishawahi kujisikia au ulishawahi kusikia mtu anakuuliza au ulishawahi kumuuliza mtu? Kwa hiyo kumbe hii inaonyesha kwamba mafanikio unayoyatafuta hayapo kimwili bali yapo kiroho. Kwa hiyo zingatia haya mambo sita. Cha kwanza, unachokitafuta chochote kwenye maisha yako kipo kwenye Biblia. Ukisoma kitabu cha Yohana sura ya kwanza kuanzia mstari wa kwanza mpaka wa 5, anakuonesha wazi wazi kwamba ndani ya neno kuna uzima, na ule uzima ni nuru ya watu, na hiyo nuru ya ng'ara gizani, wala giza halikuiweza. Kwa hiyo kumbe Biblia limebeba neno la Mungu, na lile neno la Mungu ndio lina majibu ya maisha yako yote, kwa sababu kuna ahadi za Mungu, kuna ulinzi wa Mungu, kuna maombi ya Mungu, kuna neema ya Mungu, kuna hekima ya Mungu, kuna ukuu wa Mungu, lakini kuna nguvu na vipawa vya kimungu kwenye Biblia takatifu. Lakini kitu cha pili, utabiri binafsi. Utabiri binafsi. Ukisoma kitabu cha Yeremia sura ya kwanza mstari wa 5, anakuweka wazi kwamba tangu ukiwa tumboni Bwana alikutakasa na kukufanya nabii wa mataifa. Lakini pia ukisoma kitabu cha Mithali 18:20-21, jinsi anavyokupa nguvu ya kutamka chochote na kuwa. Lakini nataka nikuulize wewe, ni mara ngapi umenena na ikatokea? Unachotakiwa ni kutengeneza maisha ya imani kwamba lolote unalolihitaji hapa duniani ulishapewa. Ishu ni kutamka na kuamini kabla ya kupokea ili upate. Kwa hiyo badala ya kupambana kuzunguka kanisa hadi kanisa kutafuta unabii, pambana kujinenea na kujitabiria kile unachokihitaji na kupa uhakika kitaanza kutokea kirahisi. Kitu cha tatu unachokihitaji ni lugha yako, maneno yako. Lugha yako ikibadilika, maisha yako yanabadilika. Maneno yako yakibadilika, hatua za maisha yako zinabadilika. Wanadamu wengi hapa duniani tumezoea kujilani, kujinenea mabaya, kujiona wanyonge, hatufai. Na mwingine tumejikuta tunajinenea udogo, tunasema umaskini wangu, matatizo yangu, changamoto zangu, utasa wangu. Ndugu yangu, wewe hujaumbika na hayo madhaifu. Kumbuka Mungu anataka kuokoe, ila anza leo kubadili lugha yako. Anza kutamka lugha ya ushindi, anza kutamka lugha ya mafanikio, anza kutamka maneno ya kibali na mamlaka ya kimungu. Imani ni sauti ya maneno yenye nguvu ya kupokea kabla ya kupokea. Kusoma kitabu cha Mithali 18:20-21, anakwambia kifo na uzima huwa katika nguvu ya ulimi, na wale waupendao ulimi watakula matunda yake. Lakini pia ukisoma kitabu cha Mithali 6:2, lakini pia na Mithali 12 mstari wa 2 na wa 3, utaweza kugundua siri katika maneno ili uweze kubadili hatima ya maisha yako. Lakini kitu cha nne ni sheria ya Bwana. Sheria ya Bwana ndio inahitaji uwe nayo ili ufanikiwe. Usipofuata amri za Mungu, ndugu yangu, hapa duniani kutoboa ni ngumu sana. Ndio maana akasema mpende Mungu wako kwa moyo wako wote, akili zako zote na fahamu zako zote, lakini wapende majirani zako kama nafsi yako. Ina maana ukimpenda mtu huwezi ukatenda dhambi, huwezi ukamhukumu mtu, huwezi ukashindwa kumsamehe, huwezi ukazini, huwezi ukaiba, huwezi ukasema uongo. Kwa hiyo maisha yako hapa duniani, zingatia sheria ya Bwana.
Lakini pia ukisoma kitabu cha Zaburi 1 nakwambia heri mtu yule asiyekwenda katika shauri la wasio haki, bali sheria ya Bwana ndiyo impendezayo. Lakini ukisoma kitabu cha Yoshua 1:3 mpaka 9 imeweka wazi kwamba Yoshua atafanikiwa. Ina maana na wewe njia zako zitathibitika na kila utakapokanyaga utafanikiwa pale unapoanza kufata sheria ya Bwana. Lakini pia ukisoma kitabu cha Kumbukumbu la Torati 28 kuanzia mstari wa kwanza mpaka 14, anakwambia mwanzo kwamba ukifata sheria yangu, ukisikiliza sauti yangu na kufata yale ni kuagizayo leo, ndipo mimi baraka hizi nitakumwagia. Kwa kumbe matokeo ya kile unachokihitaji kwenye maisha kimejificha katika kutimiza sheria ya Bwana. Na ukitimiza sheria ya Bwana, ina maana shetani hawezi akacheza na maisha yako. Ndio maana ukisoma kitabu cha Ayubu 2 kuanzia mstari wa kwanza, Mungu anamuuliza shetani, unatoka wapi? Anasema nimetoka kuzunguka huku na kule. Akamwambia, umemwona mtumishi wangu Ayubu? Anamwambia nimemwona, lakini simwezi kwa kuwa umemzingira kwa moto. Kwa hiyo kumbe unapofuata sheria ya Bwana, jua unazingirwa kwa moto na adui anakuwa hana mamlaka juu ya maisha yako. Lakini kitu cha tano ni imani. Imani huwa ni ngao. Ukisoma kitabu cha Waebrania, ukisoma kitabu cha Waefeso kuanzia sura ya 6 mstari wa 10 mpaka kufika 20, kuna kipengele kinasema neno la Mungu ni upanga, lakini imani ni ngao. Lakini ukisoma Waebrania 11:1 anakuambia imani ni kuwa na uhakika. Kwa hiyo kumbe majibu yoyote unayoyahitaji hapa duniani, matokeo yote unayohitaji hapa duniani, utajiri wote unaohitaji hapa duniani, uponyaji wote unaohitaji hapa duniani, kustawi unakohitaji hapa duniani, utukufu wa Yesu kuona kwenye maisha yako, Roho Mtakatifu vipawa vyake kuviona hapa duniani, tembea na imani. Ukitembea na imani, unatembea na majibu ya maswali yako yote hapa duniani. Lakini kitu cha sita na cha mwisho, Yesu Kristo mwenyewe ndo njia pekee na uzima. Mbebe Yesu, tumia jina lake, tumia damu yake. Maisha ya watu wengi hapa duniani muda mwingine hatujui, lakini jina la Yesu ndo jina pekee lililokirimiwa majina kuliko majina yote. Ndo jina pekee ambalo linaweza kuamuru kitu chochote cha mbinguni, cha duniani na cha kuzimu. Damu ya Yesu ndo damu inayoweza kukuondoa dhambi na kukutakasa. Kwa hiyo ukitambua haya ninayokufundisha leo, mimi nakupa uhakika maisha yako hayatobaki kama yalivyokuwa. Nataka anza kutembea na majibu ya maswali yako hapa duniani. Lakini pia nataka nikwambie kwamba maisha yako yote, matokeo yako unayoyahitaji, utajiri unaohitaji, neema unayohitaji, mbingu unayoitafuta, yote imejificha kwenye haya mambo sita. Yazingatie leo na kupa uhakika maisha yako hayatobaki kama yalivyokuwa. Naitwa Apostle Johaness John. Nawapenda sana. God bless you. Be a shining star in Jesus' mighty name. Amen. Shalom.